Katika maisha ya kila siku, mwanadamu anakabiliana na changamoto mbalimbali, huku baadhi zikiwa ngumu kukabiliana nazo, licha ya ukweli kuwa mwisho wa siku huwezi kukwepa uhalisia wa mambo yalivyo. Agosti 10 mwaka 2019, wakati Tanzania ikiendelea na shughuli za uwenyeji wa mkutano wa SADC, ghafla nchi ilizizima baada ya kupokea taarifa ya ajali ya mlipuko wa lori la mafuta iliyotokea katika eneo la Itigi Msamvu mkoani Morogoro, ambapo watu takriban 100 walipoteza maisha. Miongoni mwa watu walioguswa moja kwa moja na tukio hili ni pamoja na mwanadada Salma Juma ambaye aliondokewa na mumewe Halifa Juma aliyepoteza maisha akiwa ni mmoja kati ya watu waliokimbilia eneo la tukio baada ya kupata taarifa ya kuanguka kwa lori hilo.
Ni mimi taarifa za kifo cha mume wangu nilichelewa kuzipata. Yaani kwanza hata sielewi nielezeje. Yaani kwamba nimechelewa kuzipata kwa sababu kila unayemuuliza kwamba Halifa yuko wapi anashindwa kuelezea. Ndio hivyo wenzetu walikuwa wanajua, lakini anashindwa kwamba hizi taarifa atatufikishia vipi. Tumeenda hospitali kutafuta, kakake kaenda mpaka kule akawa anasema tu kwamba Halifa yupo, Halifa yupo, lakini mimi sijamuona kwa sababu mume wangu mimi najua ni dereva wa pikipiki, anatoka asubuhi sana, siku alitoka saa 10, basi sikumuona tena mpaka leo.
Ni ngumu kuamini na kukubali, lakini ndivyo uhalisia ulivyo kuwa Halifa hayupo tena. Na kilichomsikitisha zaidi Salma Juma ni kuwa mumewe kipenzi Halifa Juma alimwacha akiwa na ujauzito ambao hivi sasa tunapozungumza kwenye makala haya amezaliwa binti yake kipenzi mwenye umri wa mwaka mmoja ambaye kila akigeuka anamuona mama pekee. Tukiwa hapa kwenye eneo ambalo tukio la ajali ya moto lilitokea, maisha yamerejea katika hali ya kawaida, huku madereva wa bodaboda na mamalishe wakirejea katika shughuli zao za kila siku za kujiingizia kipato ili mkono uende kinywani. Inachukua takriban muda wa dakika 10 kutoka kwenye eneo hili la ajali hadi kufikia mahali anapoishi Bi Salma Juma. Hivyo tukapiga hatua kuelekea nyumbani kwake na kukaribishwa kwa ukarimu mkubwa na Salma ambaye sasa amehama kutoka kwa wakwe zake mahali alipokuwa akiishi na marehemu mumewe akiwa na watoto wake wawili. Bi Salma aliyeonekana mwenye uso mchangamfu ametuelezea hali ya maisha yake kwa sasa bila mumewe Halifa kwa kipindi cha mwaka mmoja. Licha ya ugumu wa kulizungumzia jambo hili, lakini alipiga moyo konde na kutueleza hali ilivyo kwa sasa.
Maisha tayari yani kwamba ndio yameshabadilika tofauti na mwanzo ambavyo nilikuwa naishi. Tayari kulikuwa kuna mabadiliko. Sikuzoea kuishi vile, lakini ndio hivyo. Nimepambana mpaka hivi leo hii maisha yanaendelea. Lakini nilikuwa sijazoea maisha yale ya kuwa mwenyewe.
Okay. Na kitu gani ambacho unahisi labda kilikuwa ni changamoto kubwa sana kwako baada ya mwenzio kuondoka?
Changamoto kubwa ilikuwa ni mwanangu pamoja na ujauzito. Yaani hivyo ilinipa taabu. Lakini Mungu alisaidia. Basi ndo mpaka leo.
Okay. Na bado uko kwa wakwe zako?
Kwa wakwe zangu nilitoka, nikaenda kwa bibi yangu nikaishi kama miezi 4. Baadaye nikatoka nikaanza maisha mengine, nikaenda kupanga. Nikaanza kujihusisha na biashara za mama ntilie za kuajiriwa. Mwanangu nikawa namwacha kwa wakwe zangu. Alikuwa na miezi 5. Nilifanya ile kazi takriban miezi 2, lakini mwanangu akawa anasumbua muda ninapotoka ule asubuhi mpaka kurudi jioni. Akawa afya yake sio nzuri kutokana kwamba lishe yake unajua inakuwa sio nzuri. Basi ilinibidi niache kazi kwanza nimlee mtoto.
Kwa hivyo sasa hivi tunavyozungumza bado unaendelea na shughuli zako. Unafanyaje kwa ajili ya kujiingizia kipato cha maisha ya kila siku baada ya kuacha ile kazi?
Sasa hivi tunasaidiwa na ndugu, wakwe zangu, maisha yanaenda. Ila kilichokuwa kinaniingizia hela ni hiyo mama ntilie ambayo niliacha kutokana na mtoto. Kwa sasa hivi ninachoomba Mungu kwanza mwanangu afike mwaka 1.5, alafu kingine nilichokuwa nakiomba labda mwanangu ashafika muda huo, nilitamani nipate hata eneo nifanye biashara yangu ya mama ntilie, maana mwanzo nilikuwa nimeajiriwa, lakini nilitamani sana nipate ya kwangu binafsi ili kuweza kujiendesha mimi pamoja na wanangu, maisha yaendelee. Maana kuajiriwa nao mtihani 3,000 ndio hivyo inanikizi, lakini
3,000 kwa maana kwamba nilikuwa ndio pato la siku.
La siku nzima.
Okay. Na vipi mahali pa kuishi ambapo unaishi saizi? Ni nyumbani kwako, nyumbani kwenu, unalipia kodi na ni kiasi gani?
Nalipia kodi kwa mwezi 20,000.
Okay. Sawa.
Pamoja na changamoto mbalimbali anazokabiliana nazo ikiwemo kukosa kodi ya nyumba, Salma anasema zimemuimarisha na kumfanya kuwa mwanamke jasiri, huku akiwa na kiu kubwa ya kuona watoto wake wakikua na kupata elimu bora ambayo anaamini ni ukombozi wa maisha yao. Kuthibitisha ule usemi usemao changamoto ni fursa, Salma Juma ameamua kutumia changamoto alizokabiliana nazo kuwa ni fursa ya kujifunza utamaduni wa kujiwekea akiba kwa kila anachokipata. Uzoefu huu uliojaa mafunzo kwa Salma unampa nafasi ya kuzungumza na yeyote anayemtazama kupitia Global TV kuwa haijalishi hali unayopitia, kikubwa ni kuamini kuwa yote yanawezekana na hakuna sababu ya kukata tamaa. Kubwa ni kumtegemea Mwenyezi Mungu na kuchukua hatua kwa bidii.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.